Nataka tuende katika neno la Bwana. And let's go to Luke chapter number 14. Luke chapter number 14. Turejelee hapo kidogo kwa utukufu wa Bwana. Na mstari wake ni wa 26. Luke 14, tuanze kusoma mstari wa 26. Lakini tunaweza kuanza mstari wa 25. Inasema, and there went great multitudes with him. Na inaongea habari ya self sacrifice. Self sacrifice. Habari ya mtu kujikana na kujinyima. And there went a great multitude with him, and he turned and said unto them. Yesu alikuwa na njia za kufundisha. Alikuwa anafundisha umati mkubwa wa watu, alikuwa anafundisha wanafunzi wakiwa wachache, na ilikuwa ni baraka. Alikuwa anafundisha kwenye miji na kwenye villages. So hapa kulikuwa na umati mkubwa, na hivi ndivyo alivyowaambia, if any man come to me and hate his father and mother and wife and children and brethren and sisters, yes, even his own life also, he cannot be my disciple. Nilipokuwa nasoma hizi scriptures, niliona ziko na uzito mwingi sana, especially kama si tutafuata Bwana kwa kina na tumfuate kwa nguvu yetu yote. It's a very powerful verse. Inasema kama mtu yote atakuja, so, Swahili inasema kama mtu yote akija kwangu naye hamuachi baba yake. So imagine what a statement. Wale mko na Biblia iko marked. This one is marked in red. Kumaanisha hii ni maneno ya Yesu mwenyewe akizungumzia watu. Kama mtu akija kwangu. So kufuata Yesu kunahitaji sacrifice kubwa. Kunahitaji mtu kujitoa. Na anatumia maneno hapa ambayo ukisikia inaweza kuwa ni makali kwa masikio yetu. Inasema ukija kwa Yesu na naye hamchukii baba yake, wow, na mama yake. Inaenda zaidi, inaenda kwa spouse, inatoka kwa wazazi inaenda kwa spouse wako na mke, na inatoka hapo inaenda mpaka kwa watoto na wanawe, inatoka hapo inaenda kwa ndugu zake wa kiume na wake. You see, ni kama kuwekelewa uzito mwingi mpaka unasema now this is enough. Mnaweza kuangalia hiyo category ya self sacrifice. Ati mtu yoyote akija kwa Yesu na unataka kumfuata na uwe mwanafunzi, a follower of Jesus, sehemu hizi lazima ukaliwe. And I don't know how many of us can qualify to be a true disciple. Ukisikia maneno kama haya inasema na hachuki, and hate not his father. Sasa huyu baba ambaye tunachukia na mama, si ni wazazi? Na mke na watoto, alafu inapelekwa mpaka kwa your sisters and brothers. Ni kumaanisha umesukumwa sana kama utakuwa mwanafunzi. Unaondolewa relatives wote na blood relations. Lakini Yesu hakumalizia hapo, akasema and his own life also cannot be my disciple. The key word pale ni self sacrifice. Iko na neno inataka hate, inasema hate, kuchukia. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu ametumia maneno magumu kwetu kama wanadamu, lakini self sacrifice inataka ujinyime, ni kujinyima. Na Bible inasema uchukie vitu fulani, na tunapewa list ya, I think these ones are kile tunaweza kusema they are impossibles, lakini ukiona Mungu Yesu akisema tuchukie, anajua mahali huwa tunafungiwa katika upendo wake. Kuna mtu alikuwa babake amekufa na alikuwa anataka kufuata Yesu. Mnajua hiyo habari in Luke 9. Akasema niruhusu niende nikazike baba yangu. Wapendwa, mazishi ni baya. Kuzika. Yesu akamwambia wewe huwezi, wacha wale wamekufa. Lekea kuo mathikia kuwa, wacha wale wamekufa wazikwe. Yaani kama baba yake, inaonekana baba ya huyu kijana hakuwa mwaminio.
Yesu akasema, let the dead bury their dead. Sasa hii lugha inatumika hapa ni lugha ya self sacrifice. Mtu yoyote angependa kufuata Yesu lazima ajue kujikana. Amen. Kujikana. Na I know kuna ile uoga yetu ya wanadamu na ile confusion yetu wakati mwingine, especially when it comes to family life. Family life ni gumu. Unakuta ya kwamba you cannot really do that word called hate. Kuchukia. Lakini ningependa muelewe Yesu ana maana ya kwamba lazima ujikane, ujikane sana. Bwana Yesu atukuzwe. Yaani hauwezi kupendeza watu na upendeze Mungu. That is the key thing. Hauwezi kuwa umefuata watu wa dunia na ufuate Mungu. Moja lazima ianguke. Na this time mi naona Yesu alipokuwa anazungumza habari ya following him, anataka watu wawache. Even imagine, even blood relations. Your sister. Unaambiwa unataka kufuata Yesu, chukia your sister. Kwani Yesu alikuja kufanya nini? Si kuna mahali alisema nimekuja kuleta upanga, nimekuja kugawanyisha. So mwaminio lazima ajue mahali vita huwa zinaanza. Na ili ufuate Yesu, vita huwa inaanza. Na Amos aliandika akasema wale maadui wakubwa wa mwanadamu, especially in the walk of faith, ni watu ambao ni wa nyumba yako. Hapa sitaki upate confusion. Na kuna mbegu ya ubaya tunapanda. Lakini if ukijichunguza vizuri, utaona kile kinafunga mtu sana, especially katika habari za kufuata Mungu, ni blood relations. Lazima tufanye kitu kinaitwa kujikana. Asifiwe Bwana. Hebu niulizie jirani, do you see this one as a possible way? Hii hata kusoma tukae hapo sana, watu wengine wataanza kuharibika moyo. Andũ angĩ magũthũkĩra ngoro gũkũ kanitha. Ati Yesu anasema tuchukie mafadha na tuchukie mother, my sister na my brother. Ai, na tena anasema even your own life. So kama ameweka maisha yako hapo ati uichukie, uipeleke kwa msalaba, ni kumaanisha hata hawa wengine ni possible. Haleluya. Angeachia tu hapo aseme chukia baba, chukia mama, chukia brother, chukia sister, chukia wife na watoto, wachana na wao, unifuate. Hapo tungesema Yesu, hapo umetuwekelea mzigo. Lakini anaenda anasema even your own life. You must sacrifice your own life if you become a disciple of Jesus. Bwana Yesu atukuzwe. Kuna mambo wewe mwenyewe unastahili kuachana nayo na kuyachukia ili ukuwe mwanafunzi wa Yesu. Naomba Mungu atupatie uwezo kama huu. Amen. Watu wengi wanashindwa na kufuata Yesu maana wanapenda kile mwili inataka, kile dunia inataka, na zaidi hata kile shetani anataka. Watu wengi wanataka kung'ang'ana. So Jesus is saying, if anyone should come after me and hate not his father and mother and wife and children and brethren and sisters, yes, even his own life also, he cannot be my disciple. Verse 27, and whosoever does not bear his cross and come after me cannot be my disciple. Mtu yeyote asiyeuchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. So if you look at those two verses, utaona ya kwamba kuwa mwanafunzi ni kitu ambacho kina gharama. Kina gharama. Mwanafunzi wa Yesu, kuna gharama ambayo lazima ulipe. Na generation tulio nayo, many people do not want to pay the cost. Hawataki kulipa gharama. Na ukijenga nyumba, nitawasomea hiyo scripture inasema lazima uhesabu nini? Gharama. Ukija kwa Yesu uhesabu gharama ya kwamba it will cost you though it will bless you. Ni vizuri ujue hivyo. Itakucost lakini itakubariki. Sasa kama unataka kufikia baraka ya Mungu, ujue utagharamika, utagharamika hata maisha yako. Maisha ya dunia wakati mwingine ni very inavutia sana. Hamjui ya maisha ya dunia, nimesema hivi mara nyingi. Kuna vitu zingine za dunia zinavutia kila mtu. Kila mtu.
Born again, hata unaona ni kama ulijifunga. Siku ya kwanza mimi kuonja pombe, yule mwanaume alinipatia, aliniambia kwa hiyo korogwo wewe mdada. Kwani wewe unakuwa mwanamke? Na nikaonja hiyo Tusker nikasikia ni kali, iko kama madizi ile inaitwaje ile rwagatha, unajua rwagatha? Madizi hajaiva. Akaniambia, nikamwambia sitaki. Akaniambia ngoja nitakuonyesha ingine. Akanipeleka mahali nikaonja ingine iko na sukari. Sukari. Sijui ilikuwa inaitwa nini. Ni hizi ambazo si famous. Vitu za dunia zingine zinavutia wanaume. Lakini ukitaka kuwa mwanafunzi wa Yesu, hata utadhihakiwa, utaambiwa maneno, wewe mjinga, wewe sijui kichwa yako inakaaje. Hata kuna mtu aliulizwa mnapewa nini kanisani hapo mnaenda kila saa 7? Sababu watu wa dunia wanaamini ukienda mkutano ni lazima ulipwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, tukienda mahali kwa mkutano ya serikali tuambiwe andika jina lako, weka ID na namba ya simu. Tukitoka hapo tunaitisha kitu. Of course unajua kuna kitu kitakuja. Hakuna mkutano ya bure. Ya kanisa ni free. Asifiwe Bwana. Kuserve Mungu ni free. Kuimba hapa ni free. Oi, kuattend free. Kuomba free. Kusupport kazi ya Mungu, kutoa vitu. Lakini nayo iko na malipo mengi. Bwana Yesu atukuzwe. Sasa Yesu akasema hiyo neno ametumia pale hate ni kusema lazima kuwe na cost. You must be costed to receive the blessings of God. Usipogharamika utakuwa unasema Mungu hajui kubariki. Hii ni maneno ya Yesu. Anasema ukitaka kuwa mwanafunzi wangu, a little disciple, lazima kuwe kuna gharama. Na hiyo gharama ndio inafanya watu wengi walipwe na Mungu. Uki break through in sacrificing yourself na kujitoa kwa njia kubwa, then hapo sasa unakuwa candidate of blessings, unakuwa mtu wa kubarikiwa. Lakini usipogharamika hautaona baraka, maana hizi ni prerequisites, vitu ambazo Yesu ameweka vizuri za kuwa mwanafunzi. And so akasema yeyote na mtu yeyote asiyechukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Msalaba ni nini? Wakati wote unasoma habari ya msalaba, si uko na suffering? Yeah, msalaba uko na uchungu. Ukiangalia habari ya msalaba unaona kuna gharama. Ubebe msalaba wako, ulipe gharama yako wewe mwenyewe. Ufanye stock taking. Uchukue mauchungu yako. Amen. Yesu alibeba msalaba, alibeba uchungu, alibeba pain ya ulimwengu mzima. So hiyo ndio maana ya msalaba. Anasema yeyote atakayetaka kunifuata na abebe msalaba wake. Na Bible inasema kila siku, amen, kila siku ina mauchungu yake. Kila siku kuna afflictions. Kila siku lazima ujue kupigana na vitu ambazo zinakuletea uchungu every day. Mambo kama majaribu, haleluya, mateso ya kila siku, mambo ambayo inakuweka uchungu ya kila siku. Dunia hii watu hawakai bila mambo ya kuwatatiza in this world. Watu wanakaa na mambo ambayo inatatiza maisha yao, lakini vizuri tujue ya kwamba baada ya kubeba msalaba wetu there is victory. Hata baada ya kwenda kwa msalaba, si Yesu alikufa na akafufuka, na resurrection yake ikampatia jina kubwa sana. Kwa hivyo nyinyi mjue ya kwamba kila mmoja wetu, Yesu anasema unapotaka kunifuata, you must carry your own cross. Amen. Msalaba wako ni mauchungu yako, mambo ambayo inaweza kukuzuilia kuendelea, vitu ambazo ni mzito, hard things, ubebe. Na wewe ukiqualify kubeba, unapokea breakthrough. Praise God. Haya, tuendelee kusoma hapa kidogo kwa utukufu wa Bwana. Biblia inasema for verse 28, for which one of you intending to build a tower. Niko Luke 14 verse 28. Ni nani? Luke 14 verse 28. For which one of you intending to build a tower sitteth not down first and counted the cost, whether he has sufficient to finish it? Look, maana ni nani katikati ya nyinyi kama akitaka kujenga mnara ama mjengo wowote asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama kwamba anavyo vya kumalizia? So you must give thoughts. Na hii ndiyo watu wengi huwa wana confuse Christianity with a very easy life. Sema you must sit down. Ufanye kitu kinaitwa costing. Nitagharamika nini? Haleluya. Mwana, na hii mahubiri si popular ya watu kugharamika, watu kukaa chini kuhesabu. Lakini ningependa tuhesabu ili kule mwisho we receive victory. Unakaa chini unafanya hesabu. Unasema nimefuata Yesu. I know ako na uzima wa milele. Najua Yesu ako na uponyaji wangu. Unakaa chini unaona benefits, faida zile nyingi. Wahibrania 6 mstari wa 9 inasema, brethren, I am persuaded of better things. I am persuaded of better things that accompany salvation. Hibrania 6 mstari wa 9. Yaani Paulo anasema ninashawishika kuhusu mambo mazuri inayoandamana na wokovu. Kwa hivyo lazima ukae chini uangalie ni nini hii. Kwa mfano kama ulikuwa into the world, kila mmoja tulikuwa katika ulimwengu, ulikuwa kwenye mateso mengi sana. Wengine walifinyika kwa unywaji wa pombe, wengine kwa mambo mengi ambayo tuwezi kuyataja yote hapa. Unahesabu gharama, unaona enyewe kwa Yesu, ijapokuwa kuna machungu, huwezi kulinganisha na ile machungu ilikuwa kwa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Ijapokuwa kuna msalaba, msalaba wa Yesu ni mwepesi. Anasema nira yangu ni rahisi, si kama ile ya ulimwengu. Sasa anasema lazima uhesabu gharama. Ni nani anayetaka kujenga mnara ama kujenga nyumba hakai chini na kuhesabu aone atamalizia namna gani? Haleluya. Nasema Bwana asifiwe. Asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama kwamba anavyo vya kumalizia. So self sacrifice iko na kitu ya counting the cost. Count the cost. Amen. Fanya hesabu. Jua kile ambacho unafanya. That's what it means. Ningependa niwaelezee hivyo ya kwamba fanya hesabu, jua kile ambacho unafanya. Know what you are doing in Christ. Ni nini hii imenileta kwa Mungu? Mungu anataka nifanye nini? In fact, Christianity, dini ya Ukristo ni dini ya kujua, is a knowing religion. Ni kitu ambacho tunastahili kujua na kuwa na ufahamu. Bwana Yesu atukuzwe. Niki ndireka guku, nini nafanya hapa kwa Bwana? Mungu aliniokoa kwa nini? Kwa nini ameniita kwa ufalme wake? You do costing. Amen. Alafu ujue, ukitambua una realize ya kwamba una faida nyingi sana. Haleluya. Faida za hapa na faida za ulimwengu utakaokuja. Mimi huwa nashukuru Mungu sana kwa sababu ya wokovu kuliko anything else, maana hey, tungekuwa kubaya. Kila mmoja uko hapa ungekuwa kubaya sana. Ungekuwa umeisha. Maybe hata wengine hatungekuwa hai. Hii ya life, hii life ya sasa hatungekuwa nayo, tungekuwa tumekufa. Kuna faida nyingi sana ambazo tumehesabu by the reason of coming to Christ, na tunahesabu hizo tukijua ya kwamba we are sacrificing ourselves for a better future, for the blessings of God. Amen. Kwa kibali chake, kwa mambo ambayo ametuwekea hata hazina ya kibinguni. So Bible inasema lazima uhesabu gharama. Look at verse 29. Lest haply after he had laid the foundation and is not able to finish it, all that behold it begin to mock him. Asije akashindwa kumaliza baada ya kupiga msingi, watu wote na waone wakaanza kumudhihaki. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba hakuna nafasi ya kurudi nyuma. Amen. Hakuna nafasi, tumeamua tutasonga mbele na tutasonga mbele na Bwana. Hallelujah. We are sacrificing ourselves. Tunafanya hesabu, tunagharamika tukijua kwamba tushaweka msingi na tutamalizia kile ambacho tulianza. Na tena sio sisi tulianza. Bible inasema aliyeanza kazi njema ndani yako, he who began a good work in you, atakuja kumalizia. Mungu ambaye ameanza kazi njema katika maisha yako atakupa uwezo, atakupa nguvu za kumalizia. Ni nani huyo ambaye anataka kujenga nyumba asihesabu gharama, ili akiweka msingi ati watu wasimchekelee, wasimudhihaki, maana alishindwa na kumaliza? Sisi sio wale ambao huwa wanarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo Biblia inasema katika Hibrania, sisi sio wale ambao wanarudi nyuma. We are not among those who draw back.
Wala wanarudi nyuma. Tunahesabu gharama, tunalipa gharama. Bwana Yesu atukuzwe. Tunajisacrifice, tunajitoa ili tuweze kushinda safari ambayo tumeanza. Na mjue safari ya wokovu is like a race. Ni mbio. Ni mbio. Ukianza lazima umalizie. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana atukuzwe. Ukianza lazima ufanye nini? Umalizie. Hata ukienda polepole uende polepole, lakini hakikisha ya kwamba unamalizia. So watu ati waseme hivi, verse 30, saying this man began to build and was not able to finish. Or what king is going to make war against another king, sitteth not down first and consulteth whether he is able with 10,000 to meet him that cometh against him with 20,000? You see, hizi zote ni za kutuonyesha preparation in self-sacrifice. Amen. Counting the cost. Ili watu wasione ya kwamba tumechanganyikiwa katika safari. Ni mfalme gani ambaye anaenda kwenye vita? Na sisi Mungu anatuita wafalme. Ambaye hata hesabu ako na jeshi ya aina gani. Kabla aingie kwenye vita, ataangalia yule tunapigana na yeye ako na jeshi kiasi gani. Jeshi lake ni kubwa ama ni kidogo, ili akiingia kwenye vita ajue ataishinda. Nami natangaza ya kwamba hamtashindwa katika jina la Yesu. Mtu yoyote ambaye huwa anagharamika, ana do self sacrifice. Now you see how Jesus began that. Hiyo text. Ni nani ambaye anataka kunifuata na hachukii baba, mama? You see, anatumia lugha gumu na maisha yako yeye mwenyewe. Ni nani huyo ambaye habebi msalaba na kufanya nini? Na kufanya mahesabu. Bwana Yesu atukuzwe. You must do good calculations. Ukijua ya kwamba kuokoka na kukaa kwa ufalme wa Mungu kuna faida nyingi sana kuliko hasara. Mimi nataka niwaambie hatuwezi kuhesabu hasara. Hata kama tunagharamika, tunagharamika tu kwa mambo ya hapa. Watu wanakutafuta kwa sherehe zao, wanakukosa. Na unaweza fanya hata sherehe yako ukitaka. Simseme amina. Watu wanakutafuta kwa party after party, you are not there. Ati sasa hiyo ni kugharamika ya mwili. Watu wengi wanahesabu hizo ni kama uchungu. Bible inasema baka kuchukia mzazi na spouse na watoto, yani kujikana kwa hali ya juu sana. Na wewe kule mbele unajua their blessings. Paul aliandika akasema vitu ambazo tunapitia, matatizo na shida, they cannot be compared, haziwezi kulinganishwa na utukufu tutakaopokea. Kwa hivyo hata kama kuna mambo kidogo kidogo na uchungu kidogo kidogo na msalaba wako, msalaba wako hauwezi kutoshana na msalaba wa Yesu. Mateso yako haiwezi kufikia ile ya Jesus. Yetu ni kidogo, lakini haiwezi kulinganishwa na utukufu ulio kule mbele. Bwana Yesu atukuzwe. So self sacrifice is a prerequisite for discipleship. Kwa hivyo tufanye hesabu, tunaenda kupigana na akina nani? And then verse 32, or else while the other is yet a great way off, he setteth an ambush and decided the conditions of peace. So likewise, whosoever he be of you that forsaketh not all that he has, he cannot be my disciple. Hebu angalia verse 33. Is challenging. Inasema, inaongeza kitu kingine as we conclude here. He cannot be my disciple. A person who does not forsake not all that he has. Mtu ambaye hajawacha mambo yote aliyonayo, mambo yote aweke chini, ajinyime, aseme mimi kuna kitu moja ninataka, inaitwa Yesu. Inua mkono wako useme Jesus only. Come on, kanisa, sema Jesus only. Kwa hivyo ushike hiyo njia ya kusema nataka Yesu peke yake, mengine ambaye yako hapa duniani ataniongezea. Ni nani huyo ambaye atakuwa mwanafunzi wangu? Ni mtu ambaye they forsake all for the sake of Christ. Yaani hauwezi kulinganisha Yesu na kitu kingine. Hauwezi kulinganisha Yesu na wokovu wako na jambo lingine lolote. Nasema Mungu awabariki. Tunapojikana, tunapo do self sacrifice even for Jesus, na Yesu atapendezwa na sisi. I know there are blessings, baraka nyingi Ambazo Mungu huwa anapatia wale ambao wameamua kumfuata kwa dhati, na uwe mmoja wao ambao Mungu atalocate for blessings in Jesus name. Amen. Tukubali kusimama katika jina la Yesu. Tuombe hizi dakika kidogo.